Ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunafahamu sote huwa tunateuliwa na kiongozi wetu huyo. Kwa hiyo ni kwa utashi wake akaona ni vyema anipe nafasi ya kuja kutumika katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru sana kwa jinsi ambavyo ameendelea kuniamini. Aliniamini mwanzo nikawa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Sasa akaona tena ni vyema nije nishirikiane na Wanasingida katika kutumikia wananchi. Nimekuja kutumika. Kazi ya katibu tawala kama alivyosema dada yangu Mwalimu Dorothy, katibu tawala ni mtendaji, ni mtendaji mkuu katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu ni ushirikiano. Mimi peke yangu sitoweza, lakini tukishirikiana kwa pamoja, ninaamini tunakwenda kufanya mambo makubwa katika mkoa wa Singida. Mimi nitakuwa tayari kupokea maoni, lakini sitokuwa tayari kupokea majungu. Leteni maoni tuweze kuboresha. Sidhani kama ukija ukiniambia ungejua Grace kazi yake ni hivi, yule hafai hata kidogo, mimi nitakuuliza, je, wewe na wewe ukoje? Ili ukamilishe hadithi nzima. Kwa sababu majungu katika maeneo ya kazi huwa yanaleta migongano na mwisho wa siku huwa tunashindwa kufikia malengo ambayo tumeelekezwa. Kwa hiyo sitopenda majungu, lakini nakaribisha maoni.
Tutasaidiana tuweze kupeleka maendeleo ya watu wa Singida mbele. Lakini pia mimi na wewe tumeletwa hapa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunalo jukumu la kufanya kazi, tusimwangushe, sababu ametuamini, matarajio yake tufanye vizuri zaidi. Rais wetu, niwaambie wenzangu, ni mpole kwa nature yake, lakini ni mtu anayetaka matokeo. Kwa hiyo kama mlizoea kupiga piga hadithi, mtagombana naye. Ni mtu anayetaka vitu vifanyike. Niwaombe sana tumpe ushirikiano ili tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Mama Mwaluko, ni ngumu kweli kuambia bye bye. Mama, ninakushukuru sana, umenisaidia sana. Rasi akiwa anafanya kazi yake vizuri, mkuu wa mkoa, wewe kazi yako nini? Ndio mimi najishindia zangu vijijini. Lakini kwenye halmashauri kugumba, watu wana capacity kweli ya kusema uongo. Sijui ndio tabia, I don't, bado najuza hii swali sijapata jibu. Mtu wa halmashauri ukimuuliza jambo akikujibu, jiulize mara mbili. The chances are anakudanganya. Lakini sasa tumepata rasi alianzia halmashauri, kwa anawajua. Kwa hiyo uongo kama mnaniambia mimi huku msipeleke, maisha yenu yatakuwa magumu sana. Lakini kwa nini mnadanganya? Mnajua sababu? Kwa sababu wengi wenu hamfanyi kazi kwa bidii. Na nyie mnatuma. Yule mliyemtuma naye anatuma. Matokeo yake vitu haviko kwenye mikono yenu. Kwa ni rahisi kupigwa uongo afu watu wote kwa tumedanganya. Kwa tujitahidi kufanya kazi kwa bidii, twende kwenye details.
Nilipofika hapa tumefurahi pamoja, tumesikitika pamoja, tumecheka pamoja, tumelia pamoja, tumeanguka pamoja na tuliamka pamoja. Sasa leo hayo kwangu ni hadithi. Kwa hiyo nakukabidhi jumuiya hii ya Singida. Jumuiya hii nimeishi nayo vizuri sana. Kama wanadamu sisi si wakamilifu hata kidogo, hatuna ukamilifu wowote, tuna mapungufu ya hapa na pale, lakini wenyewe tulielewana. Walijua hapa Rasi kakasirika, na mimi nilijua hapa nimewaumiza watoto wangu, lakini baadaye tulinyanyuka tukaijenga Singida yetu. Singida yetu ni njema sana. Lakini otherwise, baraka ya Mwenyezi Mungu iwe nasi sote, tuendelee kumtumaini Mwenyezi Mungu na maisha yaendelee. Asante sana, bye